Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, aradu, kwa maneno hayo wamekusudia wale watu ambao walikuwa wachawi, lakini sasa hivi wameshiba imani ya Uislamu. Walimwambia Firauni alipowatishia kifo, wama taibu minna, hakuna baya kutoka kwetu tulilokufanyia, illa ma huwa aslu almanaqibi walmafakhiri kulluha wa huwa aliman, isipokuwa kosa letu ni kubeba kitu tunu cha thamani kubwa, kitu cha fahari. Fahari yote ya maisha ya mtu iko hapo, na kitu hicho ni imani ya kumwamini Allah. Allah kasema kwenye Suratul Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam, watu wanaomkufuru Allah, wanaoikana tauhidi, wawe watu wa kitabu walosoma vitabu vilivyotangulia, au wawe washirikina, hawa ni watu wataishi motoni. Na sababu yao ya kwenda motoni, ulaika hum sharrul bariya, hawa ni wabaya kuliko viumbe wote wabaya aliyowaweka Allah juu ya ardhi hii. Mtu mbaya, kiumbe mbaya kabisa juu ya ardhi hii ni binadamu kafiri, kuliko wale wanaonekana wenye sumu, nyoka, nge, nani, simba, nini. Kiumbe mbaya zaidi katika ardhi hii ni binadamu kafiri. Hata umuone ana cheo kiasi gani, ana mali nyingi, anaitwa star, akishakuwa kafiri hamfahamu aliyemuumba akamleta hapa, huyu ni kiumbe mbaya sana. Ulaika hum sharrul bariya. Lakini kinyume chake, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu wanaoamini halafu imani yao wakaitia kwenye utendaji, waumini watendaji, ulaika hum khairul bariya, hawa ndio viumbe bora kuliko viumbe wote aliowaweka Allah juu ya bara hii, juu ya ardhi hii. Kwa hiyo kitu tunu kabisa kinachoonyesha thamani kamili ya binadamu ni imani ya kumjua Mola wake. Yule anayejitambua mimi nimeumbwa, akamfahamu muumba wake, akawa na mahusiano mema baina yake na muumba wake, huyo ndo mtu mwenye thamani kuliko chochote. Kwa hiyo na wachawi walilijua hilo, wakasema sisi sasa hivi tumebeba kitu tunu kabisa kinachomuweka binadamu katika nafasi yake, huwezi kuturudisha tena nyuma hapa. Fahari yetu sisi kuwa waumini, na wewe amua utakachotaka, kwa sababu maamuzi unayo, tuko tayari kupokea maamuzi yako. Halafu wakaelekea kwa Mola wao wakamuomba msaada kwa kusema rabbana afrigh alaina sabra, Mola wetu tumiminie subira, tuwezeshe kuvumilia hili lililotukabili sasa hivi. Watawafana muslimin, na tunakuomba utufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mahala kama hapo unafikiri majeshi yote yako hapo, atachomoka mtu hapo, anapo pa kukimbilia hapo ni kusema nivumilie tu, sasa hivi ninauawa. Majeshi yanamtii kiongozi wao, mfalme wao. Habari ya nyinyi kulalamika, oh, Mungu wetu, Mungu wetu ndo kila kitu, wao hawaielewi. Wao Mungu wao ndo huyu aliyewatuma, anayewaweka mjini. Watakunyonga wala hawaoni shida. Kwa hiyo walielekea kwa Allah wakamuomba subira na wakamuomba wafe vifo vizuri. Maana unawezekana ukafikwa na mtihani, ule mtihani ukawa ndo sababu ya wewe kukufuru au kuritadi. Sasa wao waliomba wapewe subira wasifikie huko, washaelekea katika haki, Allah wahifadhi, wabakie kwenye haki hata kama wanakufa, lakini wafe wakiwa yeye amewaridhia. Yani wameomba rabbana afdhi alaina sabran, tumiminie subira, yani tupe uvumilivu mkubwa wa kiasi kinachomkinika.
Yaghmiruna inda ta'dhibi firauna iyana, subira hiyo tumiminie pale ambapo Firauni anatupa adhabu zake. Watawafana ala millati lislami ghaira maftunin, tunakuomba uchukue roho zetu tukiwa tuko kwenye dini ya Uislamu, tusije tukafitinika kwa kuiacha, kuikataa kwa kuogopa adhabu ya kiumbe. Adhabu ya kuogopewa ni adhabu ya Muumba ambaye anaweza akaadhibu roho na mwili. Binadamu huadhibu mwili tu, roho ikishatoka kwenye mwili, mwili tena hausikii adhabu, na wala yeye aliyekuadhibu roho haimiliki wala hajui imeenda wapi. Lakini yule ambaye kamiliki vyote, huyo ndo wa kumwogopa. Waqala almalau min qaumi firauna, tukio la onyesho la uchawi na kilichotokea limeisha hapo. Aya zinazofuata maisha yameendelea. Vuguvugu la msigano baina ya imani na kufru lilikuwa linaendelea mjini. Kwa hiyo waheshimiwa walikuwa hawaachi kumchochea kiongozi wao, wanamuomba achukue hatua, amalize kile ambacho kwao wanaona ni fitna na ufisadi anachokifanya Musa. Waqala almalau min qaumi firauna, waheshimiwa watu wenye mamlaka na madaraka kwenye serikali ya Firaun walikuwa wanamshauri, wanamshawishi Firaun kwa kumwambia, atadharu Musa wa qaumahu, unamwachaje Musa na watu wake? Liyufsidu fil ardi, waendelee kufanya ufisadi katika ardhi. Wayadharaka wa alihataka, hali ya kuwa Musa na wafuasi wake wanakukataa wewe na wanaikataa ibada ya miungu yako. Yeye mwenyewe Mungu, alafu wana miungu mingine ambayo hiyo ndo halali kuabudiwa. Lakini anayemtangaza Musa aabudiwe peke yake si Mungu halali kuabudiwa katika ardhi yao, ndo ameita ufisadi huo. Imani hii ya kuabudiwa Mungu mmoja nchini kwao ni ufisadi, hawaitaki na wanamuomba kiongozi wao aitoeshe mara moja. Unamwachaje Musa na watu wake watufanyie ufisadi katika ardhi, ilhali Musa na watu wake hawakutambui wewe kama Mungu na hawaitambui miungu ambayo imehalalishwa kuabudiwa katika nchi hii? Kwa nini umwache Musa? Qala al-ashrafu li Firauna, watu wenye vyeo waheshimiwa walimwambia Firauni. Walikuwa wanamkera, wanamshawishi, wanamhamasisha mara kwa mara. Atatruku Musa wa jamaatahu, unamwachaje Musa na timu yake ya wafuasi wake? Liufsidu fil ardi, waendelee kufanya ufisadi katika ardhi. Bil khuruji an dinika, ufisadi wenyewe wanaipinga dini yako. Khuruji an dinika, wanatoka kwenye dini yako. Hii ndo ile ambayo inavuma siku hizi, wanasema kwa lugha ya mitandao ina trend siku hizi. Ukipingana na watawala wewe unaitwa khawarij. Unaona, maana khawarij ni watu ambao hawakubaliani na tawala zilizopo madarakani, wanapingana na sulta, wanasema. Sasa kama hili ni kosa, hata huyo Musa na watu wake ndo wamefanya kosa hilo, ndiyo eh? Hata mtume wetu Muhammad amefanya kosa hilo, maana kaja kuwakuta watu na dini yao na walikuwa wana sulta, lakini kawafikishia ujumbe, kawafahamisha Mungu wa kweli, kawafahamisha dini sahihi. Hatumii nguvu, lakini wanaoambiwa hivyo sahihi wao ndo wanatumia nguvu. Kwa hiyo Musa uwepo wake na kule kukubalika na watu kulikuwa ni tatizo ambalo wenyewe wameliita ni ufisadi. Unamwachaje Musa anafanya ufisadi na watu wanaomkubali kwa kuikataa dini yako? Wanapinga sera zetu za nchi.
Watarki ibadati alihatika, na wanakataa kuabudu miungu yako, miungu ambayo serikali yako imeidhinisha, imeitambua, wao hawaitambui. Wa fi hadha ighra'un li Firauna bi Musa, huu ni uchochezi. Walikuwa wanamchongea Musa kwa Firauni, wanamchochea Firauni achukue hatua kwa Mtume. Akaambia, nyinyi mnapapara, wenzenu huko nyuma walikuwa wanakerezwa kwa misumeno mpaka mtu anakatika pande mbili, anaanza utosini mpaka sehemu baina ya mapaja mawili kwa msumeno, kama watu wanapasua mbao, upande huku na upande huku. Na kitendo hicho mtu anavumilia, hatetereki, akaikana imani yake. Pengine kaambiwa turitadi, kubali dini yetu au tutakuua. Akasema mimi dini yenu sikubali, akakubali auawe. Na wenzenu wengine walikuwa wanachanwa kwa mashanuo ya chuma, sio wanachanwa nywele, yani shanuo la chuma linaingizwa kwenye nyama yake, linatoa nyama, unabakia mfupa wakati uko hai. Na kitendo hicho mtu kavumilia, hakutoka kwenye dini yake. Vumilieni, haya mambo ni ya mpito tu, yataisha na mtakuja kuishi kwa amani na raha baadaye. Mtume pia walimwendea watu wake wakamuomba, tuombee kwa Allah nusra, tuombee kwa Allah ushindi, tuombee kwa Allah awaangamize hawa, tuombee hivi. Kawaambia, vumilieni, subirini, haya ni mambo ya kupita, kuna mazuri yatakuja baadaye, mtakuja kuona faida yake, lakini kwa sasa yaliyopo mbele yenu vumilieni. Kwa na Nabii Musa vile vile kawanasihi watu wake wawe na subira pale walipokuwa wameshtushwa na azimio lililopita la kwamba watoto wao wa kiume wauawe. Kawaambia, istainu billahi, takeni msaada kwa Allah, kwa kuwa na mahusiano mema baina yenu na yeye, ndo msaada wa awali. Ala Firauna wa qaumihi, shikamaneni na Allah na mvumilie yale atakayoyafanya Firauni na watu wake kwa muda. Fima yanalukum min adhahum, vumilieni yale mtakayoyapata kutokana na maudhi yao kwa muda tu haya mambo. Wasbiru ala hukmi llahi, huku muwe mnasubiri maamuzi ya Allah, nini atafanya. Mtu akifikia hatua mbaya kama hii, kiburi chake kikamfikisha kama hapa, huwa hana maisha ya kuendelea tena. Subirini tu kidogo. Waswahili wanasema ngoma ikivuma sana inaenda kupasuka hiyo, na ikipasuka mdundo hakuna tena. Wanenguaji huwa wanavunjika moyo, mgoma haulii. Kwa hiyo vumilieni kwa kushikamana na Mola wenu, huku muwe mnasubiri maamuzi yake, nini atafanya. Yaani hapa mimi nina hakika kuna jambo litafanyika muda sio mrefu, lakini msiharakishe, vumilieni. Innal arda lillahi, hii ardhi ni ya Allah. Allah ndo mmiliki wa hii ardhi. Yurithuha man yashau min ibadihi, Allah humrithisha ardhi hii anayemtaka katika waja wake. Hawa wameharibu, wanaweza wakaondoshwa wakawekwa wengine nafasi yao, na nchi zote hukumbwa na mabadiliko hivyo. Mara kaja mtawala huyu mbabe dhalimu, mara akiondoka mnampata mwingine rahimu, mnasema huyu afadhali, sasa hivi maisha mazuri, angalau tukihangaika tunajua tulichokipata. Kwa hiyo vumilieni, haya mambo huwa hayana muda wa kudumu, ni mambo ya mpito. Innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadihi, hakika ardhi ni ya Allah, humrithisha anayemtaka katika waja wake. Ai, maana yake al ardu kulluha lillahi, hii ardhi yote ni milki ya Allah. Yu'tiha man arada min ibadihi, humpa ardhi yake hii anayemtaka katika waja wake. Atmahum fi an yarithahum Allahu arda Misra. Hotuba hii ya Musa anawapa matumaini watu wake, huenda Allah akaleta mabadiliko akawaondoa hawa kwenye mamlaka na nyinyi mkakaa nafasi yao. Subirini, jitahidini katika ibada, huenda Allah akaleta mabadiliko muda sio mrefu.
Wala aqibatu lilmuttaqin, na mara zote mwisho mwema huenda kwa wale wacha Mungu. Kwa hiyo nyinyi jipambeni na sifa ya ucha Mungu mupate matokeo mazuri. An-natijatul mahmuda, matokeo mazuri, matokeo bora, liman ittaqa Allah, mara zote huwa yanaenda kwa anayemcha Allah. Kwa hiyo nyinyi kaeni kwenye ucha Mungu, vumilieni kwa muda yaliyopo mbele yenu, huenda Allah akaleta mabadiliko na mkafurahi. Qalu, wakasema watu wake Musa. Yani wakati mwingine unamnasihi mtu kuwa na subira, akakuona kama wewe huna akili vizuri. Hapa tena pa kusubiri. Sasa kama husubiri ufanyeje? Unatoa nasaha, mtu akawa hakuelewi. Kwa hiyo ndicho kilichoonesha hapa. Qalu, wakasema watu wake Musa, udhina min qabli an ta'tiyana. Musa, haya maudhi hayakuanza leo ujue. Tumeudhiwa kiasi hichi kabla wewe hujaja, kabla hujazaliwa. Wana wa Israeli kwenye nchi hii tunadhalilishwa kiasi hiki. Wa min ba'di ma ji'tana, unatuambia tusubiri hata baada ya wewe kuja mtume wa Mungu, unatuambia bado tusubiri tu. Hili jambo ni la muda mrefu, hawa watu washatudhulumu sana, na bado Allah kawapa nguvu. Sasa hivi wewe upo mtume wa Mungu unatuambia tusubiri tu, tusubiri tu, na uwezo wa kuomba ukasikilizwa unao. Fanya maajabu bwana. Walake kama hivi. Udhina min qabli an ta'tiyana birrisala, tumefanyiwa maudhi na watu hawa kwa madaraka walionayo na mamlaka yao, kabla wewe hujawa mtume, kabla hujawa hivi ulivyo, tunaudhiwa kiasi hichi. Wa min ba'di ma ji'tana, tunaendelea kuudhiwa hali ya kuwa wewe mtume wa Mungu upo. Wa min ba'di ma ji'tana biha, baada ya wewe kuja na utume pia tunaendelea kuudhiwa na wewe mtume upo. Yaanuna, wanamaanisha anna almihnata lam tufariquhum fahum fil adhabi wal balai qabla bi'ithati Musa wa ba'da bi'ithatihi. Masumbufu na mateso wanayoyapata hawajatengana nayo, yamewasibu mfululizo kabla ya Musa kuwa mtume mpaka Musa kawa mtume. Wao wanaadhibiwa tu, na mpaka sasa bado wanawanasihi wawe na subira. Sasa wao wanaona watasubiri mpaka lini? Mpaka na wewe uondoke, bado tuwe tunasubiri tu. Qala, Nabii Musa akasema kuwajibu watu wake, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, nategemea muda sio mrefu Mola wenu atamuangamiza adui yenu. Asa inavyotegemewa kwa muda wa karibu hivi, rabbukum an yuhlika aduwakum, Mola wenu atawaangamiza maadui zenu. Hawa watu wataangamizwa. Na baada ya wao kuangamia, wayastakhlifakum fil ardi, atafanya nyinyi ndo muwe makhalifa katika ardhi. Nafasi waliokuwa nayo wao mtakaa nyinyi. Nyinyi muwasimamie watu katika haki, uadilifu, dini, mnaojua halali na haramu, mambo yaende vizuri. Zile dhulma walizokuwa wanafanya hawa zitatoweka. Nyinyi mnaojua dhulma hamtowadhulumu watu. Inategemewa patafanyika mabadiliko. Asa rabbukum, huenda Mola wenu, an yuhlika aduwakum, akamuhiliki akamwangamiza adui yenu, wayastakhlifakum fil ardi, akakuwekeni nyinyi nafasi yao katika ardhi hii. Fayanzura kaifa taamalun, na nyinyi mkiwekwa kwenye nafasi hii pia mtakuwa kwenye ukaguzi, mtakuwa mnaangaliwa na nyinyi mtafanya nini. Sijekuwa huyu mwizi mmelalamika na kuibieni sana, kumbe na nyinyi mkaja mkakaa ile nafasi ile mnamshinda yeye kwa wizi. Unaona, watu hulalamika.
Lakini wao wakiifika ile nafasi, wanayafanya makubwa zaidi kuliko wale waliokuwa wanawalalamikia. Kwa hiyo hata na nyinyi mkikaa nafasi ile bado ni watahiniwa tu, atakuwekeni Mola wenu kuwaangalia mutafanya nini.